Naitwa Mwanaisha Abdalla Chitanda, mratibu wa mfumo wa M-Mama mkoa wa Morogoro. Tumeweza kukutana na waandishi wetu wa habari kwa ajili ya kutoa mafunzo au kuwapa uelewa zaidi ya mfumo wa M-Mama. Tunaposema mfumo wa M-Mama ni mfumo wa rufaa wa dharura kwa ajili ya mama wajawazito, wamama waliojifungua ambao wapo ndani ya siku 42, lakini watoto wachanga wala siku 0 mpaka siku 28. Hao ndo wahusika wa huu mfumo wa M-Mama. Na tukiangalia kwa nini tumekuja na hii mfumo wa M-Mama? Tumekuja na huu mfumo wa M-Mama au tunasema mfumo wa dharura wa usafirishaji wa mama wajawazito, watoto wachanga, lakini na wale ambao wameshajifungua ili kuokoa maisha ya wakina mama, kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi, lakini na vile vya watoto wachanga. Mfumo wa M-Mama ulianza rasmi mwaka 2022 ambapo ilianza kama tuseme mikoa miwili, mkoa wa Morogoro na mkoa wa Lindi. Kwa hiyo baada ya hapo kuona unafanya kazi vizuri, ukaonekana kwamba uweze sasa kutambazwa katika mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani. Kwa hiyo mfumo huu ni mfumo ambao upo kwa ajili ya kuokoa maisha ya kina mama na watoto, ambapo sasa hivi unapatikana nchi nzima, vijijini pamoja na mijini. Kwa maana gani? Katika mfumo wa dharura usafirishaji wa mama wajawazito, watoto wachanga, lakini na wale waliojifungua, unafanya kazi kwa kutumia aina mbili za usafiri. Aina ya kwanza tutatumia magari yetu ya wagonjwa ambayo ni ambulance, lakini tutatumia wale madereva wa jamii ambao tunasema community drivers. Na hawa community drivers wanachaguliwa na jamii yenyewe. Baada ya kuchaguliwa na sisi ndo tunawapokea kwa kukizi vile vigezo vinavyotakikana. Lazima awe na leseni ambayo bado inafanya kazi, lakini gari lake liwe limesajiliwa, lakini pia awe timamu, lakini pia awe ni mtu anaweza kuwa na usiri kwa huduma ile atakayoitoa.
Ulipozungumzia usiri unamaanisha nini?
Kwa sababu tunajua hawa madereva wa jamii sio wataalamu wa afya kwanza, wenyewe ni raia tu wa kawaida. Kwa hiyo lazima wanapokuja kutoa hii huduma wawe wanajua kutunza siri za wagonjwa, kwa sababu wanasafirisha kina mama wajawazito. Inawezekana kwa namna moja ama nyingine katika process ya kusafirisha mama akaweza kujifungua naye akawa ni moja ya kutoa huduma. Kwa hiyo anachoviona vile lazima awe anaweza kutunza siri. Kwa hiyo ni kigezo kimojawapo ambacho kinaweza kusaidia, kigezo kinachoweza kumpa kazi huyu dereva wa jamii.
Nini wito wako kwa wanahabari hao ambao tayari wamekwisha kuyapata mafunzo kuifikia jamii?
Asante. Wito wangu kwa hawa wanahabari ambao kwa siku ya leo wameweza kupata mafunzo haya ya M-Mama au usafiri wa dharura ni kwamba waweze sasa kuifikia jamii, kwa sababu tulipoanza mwanzoni hii huduma ilikuwa inatolewa kati ya vituo vya kutolea huduma na kituo huduma ambacho chenye uwezo mkubwa kuliko kile cha kwanza. Lakini kwa sasa hivi tunaanzia ngazi ya jamii. Mama au ndugu amepata mama mwenye changamoto au mtoto mwenye changamoto, ana uwezo wa kupiga namba 115 kwa ajili ya kupata huduma rahisi. Kwa hiyo jukumu kubwa la wanahabari kuitangaza, kuifikishia jamii kuhusiana na hii huduma ya dharura kwa wajawazito, wamama waliojifungua chini ya siku 42, lakini na watoto wenye siku 0 mpaka 28. Kwa hiyo najua wao kwa sababu wapo kule na jamii watatusaidia sana kuitangaza hii namba na itafanya kazi kama vile tulivyotarajia.
Lakini pia unaiasa nini jamii kuhusiana na huu mfumo wa M-Mama kupitia matumizi ya hii namba 115?
Asante jamii, kwamba kwanza waupokee mfumo, wajue kwamba umekuja kuokoa maisha ya mama lakini na wale watoto. Sisi rai yetu kama watu wa huduma kuhusiana na hii namba 115 imekuwa na matumizi mabaya sana kwenye mfumo. Unakuta mtu anapiga hii simu lakini hahitaji huduma ile ambayo tunataka sisi aipate. Kwa hiyo tunachowaomba wasiitumie hii namba 115 kwa matumizi yasiyofaa. Kwa mfano sasa hivi unakuta mtu anapiga anaanza kutuuliza mambo ya MBET ambayo hayahusiani na mambo ya rufaa ya mama mjamzito lakini na wale watoto wachanga. Kwa hiyo tunachoomba wananchi wa Tanzania tuitumie namba 115 ili kupata huduma, ili wale wakina mama wapate huduma kwa urahisi. Namba inakuwa busy wakati wale wanaotakiwa kupata ile huduma hawapati ile huduma kwa urahisi. Kwa hiyo tunaomba hii namba wasiitumie kwa matumizi ambayo sio tarajiwa.
Naitwa Joyce Muna, ni muuguzi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, pia ni mratibu wa huduma za dharura mkoa wa Dar es Salaam ambaye ni M-Mama. Tukisema M-Mama, M-Mama ni mfumo wa usafirishaji wa dharura Wamama mjamzito, mama aliyejifungua ndani ya siku 42 na watoto wachanga ambao wana siku 28. Na mfumo huu wa M-Mama katika mkoa wa Dar es Salaam umezinduliwa rasmi tarehe 22 Septemba 2023, ambapo lengo kuu ni kupunguza vifo vya mama na mtoto. Mfumo huu wa M-Mama kabla ya kuzinduliwa walipata mafunzo watu wa huduma ambao tunaita dispatchers. Mafunzo pia yalitolewa kwa waelimishaji jamii ngazi za mkoa na halmashauri, na pia mafunzo haya yalitolewa kwa madereva jamii wa mkoa wa Dar es Salaam. Na walianzisha mafunzo haya hasa kwa upande wa watoa huduma madereva jamii ili waweze kuwahudumia hawa wateja wetu kwa kufuata zile sheria na taratibu ambazo wamewekewa. Na katika mkoa wa Dar es Salaam mfumo wa usafirishaji wa dharura tunatumia aina mbili, ambao ni mfumo wa usafirishaji wa dharura ambaye ni ambulances pamoja na hawa dereva jamii. Kwa mkoa wa Dar es Salaam tumejipanga kwa sababu elimu imeshaanza kutolewa katika jamii na katika vyombo vya habari elimu imeendelea kutolewa, imeshatolewa na inaendelea kutolewa katika vyombo vya habari, TV na redio. Jamii inaendelea kupata habari, na pia katika vituo vya kutolea huduma, watu wa huduma wanaendelea kutoa elimu kuhusiana na huu mfumo wa M-Mama.
Lakini je, unaweza kutuambia mpango wenu mkakati wa mkoa wa Dar es Salaam kuhusiana na hii huduma ya M-Mama?
Mpango mkakati ni kwamba tunaendelea kupambana, yaani tunaendelea kujipanga kwa ajili ya kutoa huduma.
Ni ipi hamasa sasa ambayo wewe kama msimamizi kuweza kuhamasisha kwa wale ambao watabahatika kuweza kufahamu hizi namba za 115 kuweza kuzifanyia kazi kwa matumizi yaliyo sahihi? Karibu. Nazungumzia yani matumizi ya namba ambazo zimetolewa za kutolea taarifa 115, kuhamasisha juu ya kuzitumia kwa usahihi wake.
Aha, ni kwamba tunaomba jamii itumie kwa usahihi iwapo mama mjamzito anakuwa amepata dharura, yaani anahitaji huduma ya dharura, sio kwamba anapiga simu tu kupata habari nyingine. Iwapo mama amepata dharura, kama uchungu umemwanza, hakuna mtu wa kumhudumia pale karibu, au mtoto mchanga amepata homa kali, anapata kupumua kwa shida, kitovu kinatoa damu. Kwa hiyo hizo ndio dalili za hatari zitakazomfanya mama au ndugu wa karibu apige simu kutumia hiyo namba 115. Sio kwa ajili ya kupiga na kujua taarifa nyingine. Ni iwapo kama dharura imetokea katika hayo makundi ambayo tuliyasema, kwa mama mjamzito, mama aliyejifungua ndani ya siku 42 pamoja na mtoto mchanga ambaye ana siku 28.